Jaji Chande.
Ni hii cuts ndio inapanda.
Mimi nilikuwa Arusha
Sawa.
wakati maandamano yanatokea, nilikuwa Arusha na niliposikia tu watu wameanza
Sawa.
Kuandamana, nilimpigia mkuu wa mkoa simu Makalla, nikamwambia nasikia watu wanapigwa risasi. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10 hapa, wananchi wananiheshimu kwa sababu mimi ni mwana. Hakuna sababu ya kutumia risasi. Niambie uko wapi, mimi na wewe
twende barabarani
tukatulize ghasia na hayo maandamano. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu nilipiga.
Nikaona
Haitoshi, napata taarifa watu wanaumia. Huwezi kuwa kiongozi unasikia watu wanakufa ukafurahi, hata haki utaumia. Sio? Ndugu zangu, nikachukua jukumu la kumtafuta mkuu wa majeshi mstaafu Mwamnyange.
Nikampigia
Nikamwambia sina namba ya viongozi wenzako huko juu, lakini angalau nakuja kwa mbunge, saidia watu wanaumia, wanapigwa risasi. Nikatafuta na maaskofu wengi. Baadaye Bongai ananipigia simu na naibu katibu mkuu siku ya pili, niambia uko wapi? Niko Arusha. Arusha hali ikoje? Nikamwambia naogopa hata kutoka. Akasema watu wa Ikulu wamepiga simu, wanaomba Chadema isaidie kutuliza maandamano, wanataka tukutane. Nikasema sina shida ya kukutana na hawa watu ama chama chetu. Mimi mkiniuliza nitasema kutaneni nao. Wakati huo makamu wetu alikuwa yuko jela na mwenyekiti yuko jela. Ila nikatoa masharti, sitoki nyumbani kama sifuatwi na gari la jeshi, wanipeleke airport wanajeshi, wanipokee dawa wanajeshi, wanipeleke kwenye kikao wanajeshi, walinde kikao wanajeshi, tutazungumza taifa kuwa na amani. Kwa kama kuna watu wametafuta amani ya nchi hii, siku zote ni watu wa Chadema, ila siku zote wamekuwa pumbavu. Leo fikiria wewe, watu maelfu wamekufa, sio mamia, na watajibu hao watu. Wana mpango wa kuumiza watu. Ndio sababu tume ya kina Jaji Chande ilipomaliza kuongea ikasema tunapendekeza kwa rais aunde tume ya uchunguzi. Nyie mlipewa kazi ya kuchunguza, mnapendekeza tume gani tena? Hiyo tume sasa, Jaji Chande anasema kuna kauli zilichochea nini maandamano kama no reforms no election na Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki inachocheaje maandamano? No reforms no election inachocheaje maandamano? Maandamano yamechochewa na uhuni na ukandamizaji wa haki na demokrasia katika taifa hili. Uhuni. Alafu baada, sikiliza wewe, uhuni huo hata baada ya uchaguzi fake, uhuni huo ukaendelea ndani ya bunge ili upate wabunge viti maalum. Chama cha siasa cha upinzani kinapaswa kupata zaidi ya asilimia kura ya 5 ya ubunge na urais. Samia akapata asilimia 98, vyama vyote vimepata asilimia 2. Hawa wabunge wa upinzani ulionao bungeni wametoka wapi? Impunity. Kelele zikapigwa dunia nzima, wakasema tunatokea wapi? Wakaunda kitu kinaitwa tume. Njoo, njoo mama, njoo, njoo. Nani? Ngoja hapana. Njoo, njoo mama, ngoja. Naomba watu watano hapa. Naomba watu watano hapa. Njooni hapo watu watano. Ndugu zangu, natolea mfano. Hawa wanatosha. Sogea huko. Sogea. Ndugu zangu, huyu ni rais mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Yeye ni mtuhumiwa namba moja katika uchaguzi uliofanyika. Na uchaguzi ule umesababisha maafa na watu kuumia, si ndio? Kelele zinakuwa nyingi, huyu anaunda tume, mtuhumiwa anaunda tume, mshtakiwa wa kelele zote duniani anaunda tume. Serikali ya Tanzania sasa hivi kule Marekani na Ulaya hawaiti government, wanaita regime. Huyu anaunda tume, alafu huyu ambaye ni mshtakiwa, ambaye ni sababu na chanzo uchaguzi, yeye ni chanzo namba moja, tume anateua mwenyekiti wa tume, kateuliwa na huyu, analipwa na huyu, alafu huyu anampa huyu adili za rejea, vitu vya kwenda kuchunguza na mambo ya kuleta. Huyu mtuhumiwa kamtengenezee mambo ya kuleta. Subiri, anatengeneza hawa tume, alafu hawa wanapita mikoani kote kutafuta maoni. Wakitafuta maoni wanampelekea. Na ukitaka kujua walimpelekea kabla, kama ingekuwa sio kabla, aliwezaje kuwa ameandika na anayasoma majibu? Anapelekewa majibu. Huyu ambaye sasa anashtakiwa na kutuhumiwa katika uchaguzi huo, hii tume ni ya kwake, inaripoti kwake, na anaiambia nendeni mkatafiti vitu 1, 2, 3 na mlete majibu hapa. Alafu hao wanaenda, wakishaenda wanarudi. Kabla hawajarudi wanapangwa maaskofu na mashehe.
Tuna imani na tume italeta mambo ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Rika shinda rapa. Bwana asifiwe. Mimi ni askofu wa makanisa yote ya Kikristo Tanzania. Amen. Mimi na imani na tume hii. Tume italeta mustakabali wa nchi yetu.
Baba askofu, nani amekwambia? Umeona? Anatokea na shehe.
Asalamu alaykum. Jamani, tume hii tuna imani ina watu weledi.
Weledi wa mtu haupimwi kwa cheo chake na elimu yake. Weledi wa mtu unapimwa kwa upendo, huruma na hekima, sio cheo wala shule. Teremkeni. Sasa hawa wanaenda, tunasomewa. Sasa CCM mimi siwapendi sana, lakini bahati mbaya nikiona pia mnataka kuingizwa kwenye mtego na lazimika kuwasaidia. Mimi nilikamatwa hapa Arusha. Hapa Arusha ndugu zangu. Kamatwa hapa. Nikaondolewa hapa mpaka Dar es Salaam. Kamatwa kiuni kabisa. Kafika pale polisi, nasubiri kupelekwa Dar es Salaam, OCD huyu akaja akanikuta kwenye cruise wakati nasubiri kusafirishwa. Akawaambia vijana wanishushe, nimefungwa pingu. Wakanishusha, yuko na spray, anataka kunipulizia usoni. Akaniingiza chumba pale, kuna chumba kimoja pale tourism police. Anasema wanivue nguo, nipulizie ze ili neno kwa lugha yake kwenye mapumbu. Ukisema shida hii hamtaelewa uchungu wake nyie.
Huyu wasili mwanamke anasema mvueni, wale wanashika
Mkanda, nang'ang'ania mkanda, pingu zinakamata. Nikamwambia nafikiri bora uniue, sistahili fezea ya aina hii. Askari mmoja akaona, nafikiri wa mkoani, akasema Lema arudi kwenye gari, anaenda Dar es Salaam. Ziaka mbaya. Unataka nivuliwe unipulizie spray? Wanawake wengine wakivua wapulizie spray. Mimi na mke, naye ana mume. Fezea. Haya ni mambo ya aibu kusema hadharani, yanakuwa na thawabu kwa sababu tunawatia moyo kwamba tunapowaambia tunawapigania, hatuwaambii kwa sababu tunataka kura. Mimi ni mwaka ngapi siko bungeni, lakini nitaendelea kusema mpaka siku nitakapokufa. Hali ni mbaya. Sasa CCM mimi nataka kuwasaidia, siwapendi, Lakini nikiona mnaonewa najikuta siwachukii. Nikiwa pale polisi Oysterbay, Oysterbay polisi, akaja deputy za DCO wa kanda ile ya Pwani Dar es Salaam, anaitwa George. Mimi nimekaa ofisi ya RCO na wenzangu, tumeambiwa kuna watu wanakuja kuwahoji. Nikasema sawa. Nafika pale, deputy DCO akawa anaongea na simu, anasema hivi, mheshimiwa, anaongea na Kingai DCI, akasema mheshimiwa Kingai, mheshimiwa, niko hapa na Lema ndo tunamhoji, amesema waliochochea maandamano ni CCM waliokatwa majina, mbona hamwakamati hao? Nikasema George, unani, ya ndo namuona anaingia mlangoni, nasikia anasema Lema anasema, namuona hivi. Nikamwambia George, akanifanyia, akanikonyeza, kaa kimya, akanikonyeza. Maana yake nini? Kwenye ripoti ya tume nimesikia kwamba wengine waliosababisha maandamano ni wale waliokatwa majina. Maana yake kuna watu wanatafutwa, waunganishwe na wapinzani, wapigwe kitanzi. Akanikonyeza, nikasema hapana. Wakili akasema subiri. Akasema Lema anasemaje? Akasema Lema anasema mbona mwakamati CCM na wakati CCM na wenyewe waliokatwa majina ndio wamechochea maandamano? Mimi nasikia namuona anaongea Lema, sijahojiwa, ndio nasubiri watu wanioji. Anasema kama ameshamaliza kunioji na nimeshasaini karatasi. Nikamwambia George hapana, akanifanyia yaani maana yake subiri tuingize kingi na hawa kijana. Hatari yake nini? Ukikuta hata CCM anapangiwa uovu, hata kama chama chao kimekutesa miaka yote, usikubali kufumba macho, sema, utapata baraka za Mungu.